Benki ya Dunia imeahirisha kupiga kura juu ya mkopo wa dola milioni 500 kwa Tanzania zilizokuwa zikilenga miradi mbalimbali ya elimu. Kura hiyo ilikuwa inatarajiwa kupigwa jana, lakini tayari kulikuwa na mgawanyiko mkubwa wa kimawazo ikiwa benki hiyo iidhinishe mkopo huo kwa Tanzania ama la. Taarifa za kuahirishwa kwa kura hiyo kumekuja siku chache baada ya shinikizo kutoka kwa wanaharakati wa Tanzania na wa kimataifa waliokuwa wakitaka benki hiyo isitoe mkopo huo kwa serikali kutokana na kile walichokiita kuwa ni sera na sheria ya elimu ya kibaguzi. Sasa tuangalie kidogo hapa Tanzania ni ya 17 Afrika katika idadi ya wasichana wanaopata mimba za mapema. Kati ya mwaka 2003 na 2011 wasichana 55,000 waliacha shule kwa kuwa wajawazito. Idadi kubwa walikuwa wasichana wa shule ya msingi kati ya miaka 13 na 15. Zitto Kabwe ni mbunge na kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo ambaye pia ameiandikia Benki ya Dunia kutaka fedha hizo kuchelewesha, na hii hapa ni mahojiano yake.
Kwanza ni dhahiri kwamba mkopo wa Benki ya Dunia kwa ajili ya elimu Tanzania utafaidisha watoto wengi sana, lakini pili, kama ukitekelezwa kwa namna ambavyo umepangwa sasa hivi utabagua pia watoto wengi sana, na hoja yetu ya msingi ni kuboresha. Hoja yetu sio kuzuia mkopo, kwa sababu kwa namna ambavyo mkopo umetengenezwa, maana yake ni kwamba watoto wa kike wa Tanzania ambao watapata ujauzito, njia yao mbadala ya kupita itakuwa ni kwenda kuwa wapishi, kwenda kuwa wasafishaji, kwenda kuwa wafumaji, kwenda kuwa washonaji, na hatuwezi kutengeneza taifa la kuwafanya watoto wa kike kwa sababu tu ya kupata ujauzito asiweze kuwa na chaguo katika elimu. Tunachokitaka ni kwamba mkopo utengenezwe kwa namna ambayo kila mtoto wa kike aliyepata ujauzito awe na haki ya kuchagua elimu aitakayo.
Kwa hiyo kama swala ni hiyo misingi ambayo unasema, unahisi Benki ya Dunia haioni umuhimu wa masuala yenu ambayo ameyatoa?
Ikumbuke kwamba mkopo huu ulizuiwa toka mwaka 2018 na makamu wa rais wa Benki ya Dunia alikuja Tanzania na kuzungumza na Rais Magufuli, pamoja na hilo pia pamoja na sheria ya takwimu. Na tuliamini kwamba Benki ya Dunia wameelewa kwamba tunahitaji watoto waweze kusoma bila ubaguzi na bila unyanyapaa. Tumeshangaa sana kuona nyaraka za mkopo ni zile zile zilizokataliwa mwaka 2018, na ndio maana tunataka bodi ya Benki ya Dunia izuie mpaka hapo marekebisho yatakapofanywa ili mkopo huo uweze kuendelea. Lakini pia ni jambo la msingi kueleza kwamba Benki ya Dunia inataka kutoa matrilioni ya fedha haya kuipa serikali ya Rais Magufuli mwaka wa uchaguzi. Hii ni sawasawa na kuwaunga mkono, na tumeshuhudia kwa kipindi cha miaka 4 serikali hii imekuwa ikikandamiza haki za watu, uhuru wa habari, haki ya kufanya siasa. Kwa hiyo tunadhani kwamba Benki ya Dunia inapaswa kuwa makini na namna gani ambavyo na wakati gani inatoa fedha kwa serikali za nchi za Kiafrika kama ilivyo Tanzania.
Lakini hilo huna ushahidi, unahisia tu kwamba itatumika kisiasa. Una ushahidi wowote?
Nina ushahidi kwa sababu kwanza, kwa mujibu wa nyaraka za mkopo zinatengenezwa shule 1000, shule mpya 1000. Lakini ukisoma kwa undani, kiuhakika si shule mpya. Kuna vyuo ambavyo vilikuwa ni vyuo vya Chama cha Mapinduzi vinaitwa FDCs ambavyo ndio vinageuzwa kuwa wafaidika wa mkopo huo. So jambo kama hilo maana yake ni kwamba unawapelekea fedha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hivyo itabidi vinunuliwe, CCM walipwe, na ni sawasawa na kutumia fedha za Benki ya Dunia ambayo ni mkopo kuweza kuipa CCM iweze kuendeleza mambo ambayo inayafanya katika nchi yetu. Huu si fedha tu ambayo inatolewa kama ya kupewa tu, ni mkopo ambao kila raia ataulipa. Kwa ni lazima utoe matunda ambayo yanastahili.
Na kuna baadhi ambao wanahisi kabisa kwamba huna uzalendo. Kwa nini swala kama hilo msimalizane ndani, lazima utoke nje ukatoe malalamiko yako kwa watu wa nje?
Huko ndani hakuna uhuru wa kuzungumza. Tumekuambia kwamba hata uwezo wa kufanya mikutano ya kawaida ya vyama vya siasa hakuna. Mijadala imegubikwa na Chama cha Mapinduzi tu. Leo ukienda kwenye ukitaka kufanya mikutano huwezi kuruhusiwa. Huko ndani hakuna hayo mazingira sawa ya kuweza kukaa na kujadiliana na kukubaliana. Lakini pia ni muhimu sana wakosoaji wa harakati hizi wafahamu uzalendo sio kwa serikali, uzalendo ni kwa taifa.
Kwa tunapotaka vitu virekebishwe kwa ajili ya taifa, maana yake ni kwamba sisi ni wazalendo bora zaidi, na hakuna uzalendo ulio uzalendo bora kama uzalendo wa kuikosoa serikali ambayo inaongoza taifa lako.
Ni kiongozi wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo nchini Tanzania, Zitto Kabwe. Hii ni BBC. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Palestina imekataa mpango mpya wa rais wa Marekani Donald Trump wa kuleta amani Mashariki ya Kati. Wanaharakati kutoka Tanzania wametetea shinikizo lililoweka kwa Benki ya Dunia kuitaka kuahirisha mpango wake wa mkopo wa mamilioni ya dola kwa ajili ya sekta ya elimu. Shirika la Taifa la Ndege nchini Tanzania leo limetangaza kwamba itabidi liahirishe safari yake ya kwanza kutoka Dar es Salaam hadi China kutokana na wasiwasi wa virusi vipya vinavyofahamika kama coronavirus. Kufikia sasa virusi hivyo vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 130. Wakati huo huo, waziri wa afya Tanzania leo mjini Dodoma ameelezea namna serikali imejiandaa kupambana na virusi hivyo. Waziri alielezea kwamba nchi inafahamu kuna maeneo matatu muhimu ambavyo virusi hivyo vinaweza kuingia nchini, na kwa hiyo vifaa muhimu vya kuwapima watu joto la mwili vimepelekwa katika sehemu hizo ili kuwakagua abiria wote wanaoingia nchini Tanzania.
Na sisi tumebainisha maeneo ya hatari hapa nchini kuwa ni matatu: kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam, kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro KIA, pamoja na kiwanja cha ndege cha Mwanza. Kwa hiyo hayo ndio maeneo makubwa matatu ambayo tumeyaona ni hatarishi. Jambo jingine ambalo tumelifanya katika ufuatiliaji wa ugonjwa huu na magonjwa mengine, wizara inaendelea kuchukua na kupima sampuli kutoka maeneo ya ufuatiliaji, na yeyote atakayehisiwa kuwa na dalili za ugonjwa huu, sampuli zitafikishwa kwenye maabara ya taifa kupimwa.
Ni waziri wa afya nchini Tanzania Ummy Mwalimu. Na sasa tuelekee nchini Rwanda ambapo uchumi wa nchi hiyo unazidi kunawiri na umekuwa kwa zaidi ya 7% kila mwaka katika kipindi cha miaka 20 iliyopita. Imani ya kufanya biashara katika nchi hiyo imesababisha ukuaji wa sekta ya sanaa, huku kazi za zamani na za kisasa za wasanii wa Rwanda zikipata wanunuzi wa kimataifa ambao pia wanawekeza katika tasnia hiyo. Beryl Wambani anasimulia zaidi.
Sanaa inapatikana kila mahali nchini Rwanda. Iko barabarani, katika majengo ya biashara na hata majumbani. Hii imefungua fursa mpya za ubunifu na za kibiashara kwa Wanyarwanda ambao ni wasanii, wauzaji na pia wamiliki wa nyumba za maonyesho ya sanaa.
Well, at the beginning we built some sort of catalog to guide us, but because the art is based on geometry and shape and color and modeling, it gives a lot of room.
Mwanzoni tuliunda orodha ya bidhaa ili kutuongoza, lakini kwa sababu sanaa hiyo inategemea mambo mengi, inatoa nafasi kubwa kwa wasanii kubadilisha mambo.
We are ranging from like $2
Zinagharimu kati ya $2 hadi $50 za Marekani.
to $50.
Wakati mwingine tunapata mitindo kubwa na ya kipekee ambayo huuzwa kwa karibu $200.
And sometimes we get customized designs that are bigger, that can go maybe for $200.
Hitaji la kazi za sanaa za hapa linazidi kukua na imesababisha ongezeko la idadi ya nyumba za sanaa na hafla za maonyesho. Mwaka 2018, jumba la sanaa la kisasa lilifunguliwa mjini Kigali kuonyesha kazi za wasanii wa Rwanda. Sanaa za kipekee huuzwa kwa hadi dola 50,000 za Kimarekani. Mwaka 2012, Emmanuel na Innocent waliamua kuanza kuuza sanaa za Rwanda kwa soko la kimataifa kwa mara ya kwanza kabisa.
The piece in itself is called Living Treasure.
Sanaa hii inaitwa Living Treasure.
So Living Treasure, I used motherboards that represents like Rwanda tech scene in the country.
Nimetumia sehemu ya kompyuta inayofahamika kama motherboard kuashiria jinsi sekta ya teknolojia ilivyokuwa nchini.
I used the gorilla, and then I to see how green it is.
Nimetumia sokwe na kijani kibichi kuashiria hatua za uhifadhi wa mazingira.
Actually shows how we also devoted for conservation.
Katika miaka ya hivi karibuni, sanaa kutoka Afrika imeonekana kuwavutia watu kote ulimwenguni. Na huku wanunuzi wa kimataifa sasa wakivutiwa mno na sanaa ya Rwanda, inaonekana ina uwezo wa kuchukua nafasi kubwa katika biashara hii ya mabilioni ya dola. Beryl Wambani, BBC.
Mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja viwanjani na Wazir Hamsin. Karibu Wazir.
Asante sana Zuhra binti Yunus. Manchester City inakabiliana na majirani zao Manchester United katika nusu fainali nyingine, mkondo wa marudiano kombe la Carabao muda mfupi ujao. Manchester United wana mlima wa kukwea kwa kuwa City wakiwa nyumbani Etihad wako kifua mbele magoli 3-1. Hayo ni matokeo ya mechi ya nusu fainali ya kwanza. Naye kocha wa Manchester City Pep Guardiola anakiri kuwa haitokuwa rahisi kwao kulinda ushindi huo. Katika mechi yao ya ligi kuu ya England mwezi Desemba, United waliofunga City magoli 2-1.
Na timu ya Mbwana Samatta wa Tanzania Aston Villa inasubiri kujua watacheza na nani fainali. Villa walipata magoli 2-1 katika mkondo wa pili na kuwa na jumla ya magoli 3 dhidi ya 2 ya Leicester. Mahmoud Hassan Trezeguet ndiye aliyefunga goli la ushindi dakika za lala salama. Naam, ingawa hakufunga goli katika mechi yake ya kwanza na klabu ya England, Mbwana Samatta alivutia mashabiki wengi nchini Tanzania na Afrika Mashariki. Huko mtaani alikokulia, watu walikusanyika katika uwanja wa mpira ili kufuatilia mechi hiyo kwa pamoja. Mwandishi wa BBC Humphrey Mgonja alihudhuria na kutuandalia taarifa hii.
Hamu kubwa, matarajio na macho ya wengi hapa ni kwa nyota wao Mbwana Ali Samatta.
Ni baadhi ya ndugu, jamaa na mashabiki wa Mbwana Ali Samatta ambao wamekuja kumtazama shujaa wao. Naarifiwa kwamba katika kiwanja hiki ndipo ambapo kipaji cha Mbwana Ali Samatta kilipoibuliwa.
Tangu Samatta asajiliwe na Aston Villa na kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi ya Ulaya, timu imejipatia umaarufu mkubwa na kuongeza mashabiki nchini Tanzania kupitia kwa Mbwana Samatta ambaye ameleta matumaini mapya kwa Watanzania na mashabiki wa soka Afrika Mashariki.
Tumesikia timu yake inacheza na sisi ndo tumejumuika hapa ili kumuona kijana wetu anavyotandaza kandanda katika nchi za Ulaya.
Ni mtu ambaye namfahamu, tumekuwa wote pamoja, tumecheza pamoja. Of course, kwa hiyo imenishawishi kuja viwanja hivi, ndio maana nimebeba hadi familia yangu, nimekuja na watoto wangu.
Kupitia idadi hii ya watu waliojitokeza hapa, baba mzazi wa Mbwana Samatta anasema huu ni ujumbe kwa Samatta kwamba amejenga ari kwa wengi.
Mimi najisikia raha sana kuja kumwangalia kijana mwenzao ambaye walikuwa wanacheza naye, wazee kama rafiki yangu hapa ambaye alikuwa ana manage timu ambayo bwana alikuwa anacheza akiwa mdogo.
Hii ni mechi ya kwanza Samatta kucheza baada ya kusajiliwa na Aston Villa. Kwa hapa Mbagala na Tanzania kwa ujumla, Samatta anasalia kuwa mfano wa kuigwa kwa vijana wengi wenye malengo ya kufanikiwa katika mpira wa miguu. Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Na kwenye ligi kuu ya England pia usiku huu West Ham watakuwa wenyeji wa Liverpool katika uwanja wao wa London. Timu zote mbili zitatimiza mechi ya 24 ili kuwa sawa na klabu zingine. West Ham wanakabiliana na vigogo hao wa ligi kuu huku wakiwa katika nafasi mbaya ya 17. Vijana wa Klopp Liverpool hawajapoteza mechi hata moja ya ligi msimu huu wakiwa wamepata sare katika mechi moja tu. Kocha wa West Ham David Moyes ana nia ya kuvunja rekodi hiyo leo iwapo tu Reds watateleza. Na nyumba ya makamu mwenyekiti wa klabu ya Manchester United Ed Woodward imevamiwa na kundi la watu waliotoa matamshi ya vitisho. Picha za video zilizosambazwa kwenye mtandao wa kijamii zimeonyesha mtu mmoja akirusha fashifashi kwenye mlango wake huku wengine wakiimba na kutoa matamshi ya hofu. Polisi wanachunguza tukio hilo huku timu ya Manchester United ikisema kuwa yeyote atakayepatikana amehusika kwenye uhalifu basi atapigwa marufuku ya maisha kwa mechi za klabu hiyo.